Binti, nimefurahi sana kujuana nawe, lakini kama hutojali, ningependa nikufahamu zaidi na zaidi, kwa maana ya asili yako, ulipotokea, wazazi na ndugu zako pia.
Kwa majina mimi naitwa Zubeda, ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kwa mama yangu. Simfahamu baba yangu, kwa hivyo ninahesabu kama amekufa, kwa maana sikuwahi kumwona hata uso wake.
Oh, pole sana sana binti, hakika hilo jambo linahuzunisha. Mama yako yeye ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro pamoja na mama yangu. Baba, mimi na mama yangu tunaishi maisha ya dhiki sana, yaliyoandamwa na ufukara wa kila namna, na ndiyo maana mimi nimechukua jukumu hili la kuja mjini nitafute kazi yoyote ile, ili niweze kwenda kumsaidia mama yangu na kujisaidia mimi mwenyewe pia. Nashukuru sana baba yangu kama utanisaidia. Mungu atakulipa na atakubariki kwa hilo.
Awali uliniambia kuwa humfahamu kabisa baba yako. Kwa nini?
Mama alinisimulia hadithi fupi kuhusu baba yangu, nami nilijikuta natokea kumchukia, kwani aliniacha nikiwa tumboni kwa mama kabla hata sijazaliwa, na akamuahidi mama yangu siku moja atarudi, lakini hadi nimezaliwa na kufika umri huu hakuwahi kurudi, na ndiyo maana nimemuhesabu kama mtu aliyekufa kwenye maisha yangu. Siwezi kulimudu hili mimi mwenyewe. Mimi ni mjamzito. Wewe ukiondoka, mimi ni nani atayenisaidia? Kumbuka mimi ni yatima nisiye na wazazi, na ndugu zangu hawana uwezo. Tafadhali, naomba usiende huko mjini. Mbona tukiendelea kupambana hapa kijijini, tunaweza kufanikiwa.
Labda unasema kweli, lakini hatuwezi kuendelea kukaa katika hali hii ya umasikini, nami nikiwa sina fursa ya kuniingizia kipato wala kazi yoyote ile. Kumbuka, nina matatizo ya kiafya na siruhusiwi kufanya kazi ngumu, na kijijini fursa pekee iliyokuwepo ni kilimo na kutumia nguvu. Acha niende mjini nikatafute maisha, na kuahidi nitarudi, na nitakapofika huko wala sintakusahau. Nitakujali kwa kila kitu. Naamini nitarudi kuwaona tena wewe na mtoto wangu.
Hapana, ukweli ni kwamba mimi sikuungi mkono. Naomba uendelee kubaki hapa. Tutapambana kwa kila namna. Hata mimi nikijifungua, nitahakikisha tunajitahidi mimi na wewe kwa pamoja kuyabadilisha maisha yetu. Lakini tafadhali, naomba usiniache. Naamini nitakuwa na wakati mgumu sana nikiwa mwenyewe. Tafadhali nakuomba.
Sina namna nyingine, ni lazima nimtoroke. Siwezi kuendelea kubaki kijijini. Ndiyo, lazima niondoke mjini kwenda kupambania ndoto zangu, niweze kubadilisha maisha yangu. Sawa, nimekuelewa. Nitabaki hapa tuendelee kupambana na maisha ya hapa kijijini, wala sintaondoka na kukuacha mwenyewe.
Vizuri. Nadhani tufike kwanza nyumbani, na kila kitu naamini kitakwenda sawa. Nitakusaidia binti yangu, wala usiwe na mashaka. Yawezekana ni jambo la bahati sana lililopangwa na Mungu wewe kukutana na mimi. Ndiyo,